Yaonesha namba.
Imeonyesha, imeanza kuhesabu.
Okay, mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Sir Wilson au Dr. Wilson, na kukaribisha kwenye chaneli. Leo hii niko katika wilaya ya Hai. Hapa panaitwa Boma Ng'ombe. Kama umeshawahi kusikia, basi hii iko katika mkoa wa Kilimanjaro. Tuko hapa kwa ajili ya kukagua mabwawa. Kwa rafiki yangu hapa nitakuonyesha baadaye, yeye ameenda kukagua huko vitu vingine. So tusogee, ndio tumeingia hapa sasa mabwawani. Cameraman pita vizuri usije katumbukia huko. Kuna mabwawa hapa mengi kabisa, lakini pia tunafanya uzalishaji wa vifaranga vya samaki pia. Kwa hiyo hapa tunao sato wako humu kwa saizi wameingia chini hapo. Haya ndio mabwawa ambayo yamerekebishwa. Sogea tuko huku pia. Pia kuna mabwawa mengine, sogea kuwaone pia, na huku kuna mabwawa mengine haya pia. Humu kuna kambale, lakini mule pia kuna sato, na huku pia ukija kwa upande huu wa huku pia utaona hii ni project ambayo watu wamewekeza. Kwa hiyo hapa pia uzalishaji wa vifaranga unafanyika kwenye kibanda hiki, lakini kule wanalelewa brooders. Brooders wako huku kwa maana ya kambale wale wakubwa wazazi ndio wako huku. Kwa hiyo nitaka niwaoneshe tu kwamba ufugaji wa samaki unawezekana na mtu yeyote anaweza kufuga samaki katika uwekezaji kulingana na vile ambavyo yeye mwenyewe mtaji wake ulivyo. Sio lazima uwe na mabwawa makubwa. Yes, rafiki yangu ndio huyu ambaye nimekuja kumtembelea. Na yeye pia atajitambulisha na yeye aongee kidogo.
Mimi naitwa Alexander Lema.
Yeah.
Karibu sana, hapa ni Kilimanjaro Fish Farm, na leo tumepata bahati ya kukutana na mdau mwenzetu ambaye ni Sir Wilson. Kwenye YouTube akaunti yako ukiandika Sir Wilson utamwona huyu bwana, na ukiandika Kilimanjaro Fish Farm utatuona sisi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni wadau tunaofanya kazi zetu kwa pamoja na kwa kushirikiana vizuri sana.
Hapa. Naam. Naam.
Nafikiri mambo mengi ameshazungumza. Hii ni hatchery ya utotoleshaji wa vifaranga vya samaki, na haya ni mabwawa kama unavyoweza kuyaona.
Naam.
Haya yana samaki wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tutakuonyesha zaidi muda si mrefu, utaona mambo yanayoendelea katika tunajiandaa.
Yeah. Na ndio tunajiandaa kufanya hatchery kwa ajili ya kutotolesha vifaranga vya kambale, maana tuna wateja wengi na order zipo nyingi mpaka Burundi.
Yes. Ndio. Sawa kabisa.
Jamaa zangu wa Burundi pia mjiandae, maana Januari mmeniambia nije huko. Kwa hiyo Rwanda, Burundi mjiandae.
Ndio. Ndio.
Na mabesti wa United States of America, mna miradi mingi mmewekeza huku. Kwa hiyo tuwe serious kwenye yale ambayo tumeongea. Najaribu kutoa tu hii message ili iweze kuwafikia. Kuna wachungaji wengi mko I mean United States of America, na tumeandaa project nyingi sana za ufugaji wa samaki. Msiogope, uwekezaji kwenye samaki una faida kubwa sana.
Kuna faida kubwa sana.
Kwa hiyo msiogope. Leo tumekutana, tuna furaha sana, maana sisi ni wadau lakini tunatembeleana. Mimi kwangu ni Dar es Salaam na nimewekeza Dar es Salaam, Mbezi Msumi na mabwawa pia samaki, lakini bado pia nafuga kwenye matenki ya plastiki, kwenye matenki ya maturubai. Nafikiri video zangu nyingi mlizoziangalia mmeona kwamba nafanya nini. Na lakini mwenzangu wamewekeza na sasa wanafanya hatchery.
Sawa sawa.
So tutashirikiana. Tegemea kupata vifaranga kutoka kwetu na vifaranga vya sato. Alafu kuna mbegu mpya unaileta, si ndio bwana?
Yes.
Yeah, kuna yani hiyo very soon itakuja.
Very soon.
So thank you very much. God bless you. This is Dr. Wilson or Sir Wilson. Nawapenda nyote kabisa.
Aleni, hebu njoo.
Asante.
Samahani. Njoo mara moja chap.